Interview ya pili. Kwa hiyo wanaenda kuondoa 800, wabaki mia ngapi? Unaita vijana wa watu kutoka maskini. Hakuna mtoto wa Wasira anayeomba walimu. Hakuna mtoto wa Samia anayeomba walimu. Hakuna mtoto wa mbunge anayetaka kuwa mwalimu. Hao watoto wa watu maskini. Swabo Ikumikumire amepata shilingi 30,000, amempa nauli. Unaenda unamwambia hakuna kazi, rudi. Umekaa naye siku 4 Dodoma. Hebu fikiria. Alafu natuletea mtu hapa anaongea mambo ambayo hayaingii kwenye akili za watu. Anawaita vijana wa Tarime mercenary. Mercenary. Ni nani amekamatwa nchi hii akashtakiwa kwa kuwa mercenary kwenye nchi hii kutoka Tarime? Unakuja kwa sababu umeshiba, umeingia madarakani ukiwa na miaka 20, leo una miaka 86, umekuwa madarakani kwa miaka 68. Waigota wakangia. Huelewi matatizo ya wananchi, huelewi shida za vijana, unakuja unaongea utumbo. Nani aliyewafanya vijana hawakuwa mercenary katikati ya utajiri mkubwa huu? Ni sera zenu za hovyo. Tumekuja kuwaomba mtuunge mkono, tuko tayari. Mimi na Lissu na kamati kuu yetu tuko tayari. Wangapi mnasema mko tayari kusafiri kwenye njia ngumu na sisi? Wangapi mnasema mko tayari kusafiri kwenye njia ngumu ili tutige abana baitu warithi nchi yenye ahadi, nchi ya asali na maziwa? Wangapi? Nyosha mkono tuone. Waandishi wa habari, pigeni picha hii. Wangapi wako tayari kusafiri na sisi kwenye safari hii? Asanteni sana Tarime. Jambo la pili na la mwisho, mabadiliko hata ya kwenda mbinguni yanapiganiwa. Ufalme wa Mungu haurithiwa na vinyonge, unarithiwa na watu wanaojikana ambao wako tayari. Mabadiliko ya nchi hii hayatakuja kwenye silver platter, hayatakuja kwenye kikombe dhahabu, hayatakuja tukiwa tumekaa nyumbani tunalia, hayatakuja vijana mkiwa mnafanya betting. Mabadiliko ya nchi hii yatakuja kama mmechoka kuwa maskini na muunge mkono mabadiliko. Na mimi ninachosema, tukipata mfumo mzuri wa uchaguzi, hata Chadema wakiingia madarakani, kwa sababu Chadema nao ni watu, wakifanya mambo ya kipuzi, wananchi muwe na nguvu ya kuwapiga chini na kuweka panzi ana miguu mingapi? Wakati sisi tuna dhahabu hapo Nyamongo, but wanafundishwa wazungu dhahabu ambao hawana dhahabu, paraacha kuimuke dhahabu yetu. Sisi tunafundishwa panzi ana miguu mingapi? Ubangi ubukumahe. Tunaelewana vizuri? Hayo ndio mambo tunataka kwenda kubadilisha.